Upungufu wa damu salama unachangia wagonjwa kupoteza maisha katika hospitali ya Bombo mkoani Tanga. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Tanga James Wilbert Kaji akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Waziri Kindamba katika uzinduzi wa zoezi la kuchangia damu salama na kuratibiwa na taasisi ya Ansaar Muslim Youth Centre kupitia idara ya ustawi wa jamii kwa ushirikiano na Maahad Imam Shafii ya Sahare na Maahad Abubakar Swiddiq ya Donge zinazopatikana Tanga mjini.
Nyinyi mnaweza mkaona ni kitu kidogo hiki, lakini mnapata thawabu kubwa kuliko hata mtu ambaye angeweza kwenda kutoa chakula. Tuna watu wengi ambao wana matatizo, wanakosa damu. Tuna watu wengine wako vitani ambao tunatakiwa tuwaombee pia, lakini kwa thawabu damu nafikiri kwamba ni zawadi kubwa kuliko nafikiri hata chakula unapomtolea mtu. Na hii kwa kweli ni fundisho kubwa sana kwa mji wa Tanga. Ni mara yangu ya kwanza kuiona hii. Ni watu wachache ambao wanaweza kubuni na kujitolea katika hali hii. Kwa kweli mbele ya Mwenyezi Mungu mna thawabu kubwa, na mimi naombea sana mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini muwe na fundisho na niombe wanahabari hili muitoe ili jamii yote iweze kuelewa kitu ambacho taasisi hii ilichokifanya. Tumekuwa na wahitaji wengi sana wa damu. Nafikiri bahati mbaya kiongozi wa taasisi ya Damu Salama anaweza akaona kuna watu wanapoteza maisha, wengine hata ndugu yake anaogopa kwenda kumtolea damu, lakini nyinyi mmejitoa, ambao ni sadaka kubwa kubwa kubwa. Asanteni sana.
Kwa upande wake, Sheikh Salim Barahiyan ambaye ni mudir Markaz Kuu taasisi ya Ansaar Muslim Youth Centre ameelezea miongoni mwa malengo ya taasisi hiyo katika kuihudumia jamii.
Na ilijiwekea malengo hii taasisi kwa mujibu wa katiba yetu ambayo tuliipeleka wizarani, ni kwamba kuna malengo mengi. Katika hayo ni malengo ya kuelimisha jamii, lakini pia katika malengo ya taasisi ni kuhudumia jamii. Pamoja na kwamba hii ni taasisi ya kidini, lakini mafunzo adhimu ya kiongozi wetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba dini sio ibada tu, bali dini ni huduma kwa jamii. Yamekuja mafunzo mengi sana kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam umuhimu wa kuwasaidia wanyonge wa aina zote. Wanyonge kwa maana maskini, wanyonge kwa maana walemavu au wenye mahitaji maalum. Wanyonge ni kwamba ni wale waliopata matatizo ya kiafya kwa aina zote za unyonge. Sisi ndio katika mafunzo ambayo tumepewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika malengo yetu, kama alivyotangulia Dr. Mabruk ambaye ni mmoja katika viongozi wa taasisi upande wa ustawi wa jamii, kwamba ni kuhudumia jamii, na katika jumla ya kuhudumia jamii ni kuchunga afya za watu, kwa sababu ibada haziwezi kufanyika kama ikiwa watu ni wagonjwa. Kwa hiyo ndani ya huduma hizi kuna huduma za matibabu. Ndio pale utakuta hii taasisi katika utekelezaji wa malengo haya imejitahidi kuanzisha vituo vya afya. Na hapa Tanga kihistoria ni kwamba kituo chetu cha kwanza cha afya kilikuwa katika kiwango cha zahanati, halafu baada ya kuwa huduma imepanuka kikapandishwa daraja kikawa ni kituo cha afya, na baada ya hapo kikapandishwa daraja kuwa ni hospitali kamili, ambapo kwa hapa Tanga twasema ilikuwa ni nambari 2 baada ya hospitali hii ya Bombo. Kwa hiyo hii ilikuwa inaonyesha kwamba pamoja na kwamba tumebobea sana katika masala ya kielimu, lakini huduma za jamii upande wa afya tuliziona ni muhimu sana.
Akizungumza katika zoezi la uchangiaji damu, kaimu mganga mfawidhi hospitali ya Bombo Athmani Kihara Amesema kada iliyo na mahitaji makubwa ya damu ni wanawake wajawazito.
Hakuna idara ambayo inaathirika kwa kiasi kikubwa kama idara ya kina mama. Matatizo yanayotokana na upungufu wa damu ni mengi sana kwa kipindi cha ujauzito, kwa sababu swala la mwanamke tu kuwa mjamzito linamweka tayari kwenye uhatarishi wa kuona upungufu wa damu kwa sababu ya matumizi ya kiasi kikubwa cha damu yanavyoongezeka wakati wa ujauzito. Kwa kulingana na madhara mengine mbalimbali, lishe, magonjwa, asilimia kubwa ya wagonjwa wetu wa uzazi wanakuwa na hiyo shida ya upungufu wa damu bila ya kuwa na akiba ya kutosha ya damu kwenye hospitali yetu. Hili tatizo haliwezi kuisha. Tutaendelea kupata wamama wanaopata matatizo ya figo, matatizo ya moyo baada ya kujifungua na wengine kupoteza maisha. Lakini kwa zoezi hili ambalo mmelifanya, kwa hakika Mwenyezi Mungu ni shahidi, mtaokoa watu wengi sana sana sana. Tunafahamu katika mafunzo ya Uislamu, katika vitu ambavyo vina thawabu ni kuwatembelea wagonjwa hospitalini. Sasa hebu fikiria kama kumtembelea mgonjwa ni thawabu, kumsaidia mgonjwa kumpa damu itakuwa ni thawabu kiasi gani? Kwa mimi niwashukuru sana na niwashukuru wahusika wote ambao mmejitolea kwenye hili zoezi kutoa damu, kufika hapa na uongozi wenu, na naomba mjue kwamba hospitali inawashukuru kwa moyo wa dhati sana sana.
Awali, mkuu wa idara ya maabara hospitali ya Bombo Sinde Mtovu ameeleza umuhimu wa kutoa damu, huku Sheikh Abdallah Sanda akifafanua zaidi katika mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu.
Kwa ujumla taasisi yetu hapa kwa mwezi tuna matumizi ya chupa za damu zisizopungua 600, wastani wa 600 kwa mwezi. Lakini kwa kipindi cha mwaka jana na miaka na kurudi nyuma, uchangiaji wa damu ulikuwa unakuwa takriban kwa mwezi tunapata chupa 300 mpaka 350. Kwa tulikuwa tunalemewa, tunakuwa na upungufu wa chupa zisizopungua 200 mpaka 250 wakati mwingine. Lakini kwa mwaka huu wa 2023 hamasa imeendelea kuwa kubwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kiomo na nyinyi kuendelea kuhamasisha jamii. Wastani wa sasa wa chupa tunapata chupa 600 mpaka kuanzia 500 mpaka 600 kwa mwezi tunazochangisha hapa. Kwa hiyo zimeongezeka. Kwa hiyo hata hitaji lile lilikuwa kubwa, tumepunguza gap la uhitaji, ingawa bado wahitaji wapo. Unaweza kukuta kuna wakati unaweza kuwa una chupa za damu za kutosha, lakini bahati mbaya akatokea mgonjwa akakosa damu kwa sababu kundi la aina analotakiwa apewe, unakuta wakati huo hatuna kundi hilo. Lakini unaweza kuona makundi aina nyingine ikawepo damu nyingi tu kwa makundi baadhi, lakini kundi lingine likawa adimu na mgonjwa akawa anataka tiba damu akakosa kwa sababu ya changamoto za namna hizo za makundi haya. Kwa hiyo tuwapongeze kwa hilo na tuendelee kuwatia nguvu, muendelee kuwa pamoja na sisi. Na nguvu kubwa ambayo tunapenda saizi inakuwa ni kama kauli mbiu yetu sisi na inasaidia ikiwa katika jamii kila taasisi yenye watu, kila jumuiya yenye watu ikawa na siku moja tu kwa mwaka, tukio moja tu wakalifanya ni maalum kama nyinyi mlivyofanya la kuchangia damu. Taasisi tunazo ndani ya mkoa wetu wa jiji letu la Tanga ni nyingi, zikianzia taasisi za serikali, binafsi, mashirika, tukaja mpaka taasisi zetu za kiroho, misikiti na makanisa. Kila msikiti au kila kanisa likawa na tukio hili moja kwa mwaka, hakika changamoto ya damu tutakuwa tumeimaliza kabisa. Kwa hiyo ninyi mmekuwa ni mfano mmoja wapo. Tunaendelea kushirikiana kila mwaka, mko pamoja na sisi, na wakati mwingine mara mbili au mara moja. Kwa hiyo mnatekeleza hii sehemu kwa ukamilifu, na mimi nazidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Pale ambapo anahitaji nguvu, bahati nzuri mgeni wetu rasmi ameomba penye changamoto, tuweze tukamuona ofisini, tukaona namna gani ya kuchakata na kusaidiana ili tuendelee kuhamasisha jamii kubwa iendelee kuwa na mwito wa kuweza kutoa kuchangia damu kwa ajili ya wahitaji.
Na hawa ambao wanaonekana kundi kubwa ni wanafunzi vijana kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania, wamekuja hapa kwa lengo la kuchangia damu salama kwa ajili ya wagonjwa, kina mama, watoto wanaopata ajali ambao hawana wa kuwasaidia damu. Kwa hiyo wanaipata damu hii kwa urahisi kabisa. Na hili ni swala ambalo limo ndani ya mafundisho ya Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wataawanu 'alal birri wattaqwa, saidianeni katika mambo ya wema na mambo ya uchamungu. Na hili ni katika mema ambayo Waislamu na wanadamu kwa ujumla wanasaidiana. Kwa hiyo tutasaidiana kwa lengo la kudumisha afya zetu, kuziweka afya zetu katika mazingira mazuri, Uislamu umefundisha hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza hivyo, lakini hata jamii yenyewe imeelewa hivyo kwamba ni swala la kusaidiana na kushirikiana.
Zoezi la kuchangia damu salama limefanyika tarehe 30 mwezi wa 10 2023 kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 3 alasiri katika hospitali ya Bombo Tanga mjini. Hassan Sima, Ihsaan TV.